E bwana, Yanga sio poa. E bwana, Yanga sio poa. Bora ukutane na shimo utairuka, ukikutwa na mapepo utaombewa, ukikataa shule utaruka ukuta, ila sio Yanga.
Niende. Niende nikakuandalie chakula hapo nikuletee au?
Yanga mtu mbaya, bora ukutane na shimo utaliruka,
Ah, watu niletee nije nilie majani. Wewe napo ni sawa tu, nenda tu utaniletea.
Ngoja niende.
ukikutwa na mapepo utaombewa.
Yaani wale vichaa wale. Mimi kwa nimekuwa chizi toka lini yani? Kana unichanganya nikale bwana. Kama chukua pete yangu sasa hivi sikuoni. Yaani watu wengine hawajuagi hata huruma. Mimi nimetafuta muda mrefu, muda mfupi tu anakuja kuchukua pete. Nafanyaje hapa yule mganga mwenyewe haeleweki. Mganga fake naye pale kijiweni kwake hayupo, sasa ameshahamia. Maana yule mganga move move. Pete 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 pete. Nipatie wapi?
Vipi jamaa, siku hizi umeshakuwa nyumbani kwako na mapolini?
Ah, tayari tena umeshachanganya. Yaani wewe tena ngoja nikuinukie kabisa.
Mm.
Hivi wewe na ule jamaa wako wale warefu kama nguzo, mliona kwamba mniweza sana eh?
Ah, sio hicho.
So hicho kitu gani? Yaani mlivyoenda kunitangaza mimi toka nikaa mchizi. Mwanao ni wakota makopo hapo. Kwa mtu asijipumzishe kwenye kivuli amekuwa chizi. Yaani wewe na ule mwenzako ni kwa kamata.
Mm.
Simejifanya refu kama Kilimanjaro na wakata. Ujue iko hivi. Wanangu. Kwanza ulikuwa unataka kusemaje? Maana kuna kitu huwa kati. Hebu kaa kwanza hapa nikwambie kitu.
Mm.
Ujue nini? Yaani mimi kuna pete nimeipoteza. Sio kwamba mimi ni chizi dogo langu, umesikia?
Mm.
Bali nazurazua kuitafuta pete maana kale kajamaa ambako ameniibia pete kanapenda sana kukaa msituni msituni, kanamdoea doea, kuna mpenzi wake fulani anakazingua.
Ndio kabisa. Eh. Mm.
Ila kama ipate ile pete sidhani kama atakataa. Lazima katawapitia kabisa. Lakini iko hivi.
Uelewe kabisa.
Mimi nataka nikuajibu.
Mm.
Umesikia?
Mm.
Dogo na kuona shida na mokoto. Na mimi maokoto yapo.
Ndio kabisa.
Kwa maana nimeenda kulimalima kule kwenye mamishahara mahela yapo. Kwa hiyo nataka hivi. Uende na ule rafiki yako mnisaidie kuitafuta pete.
Mm.
Kuna jamaa mmoja nitawapa direction, mtamuona. Yule ikiwezekana mchinje, yani ikiwezekana hata muue, maana ni msaliti. Umeona? Wewe kijana ameniibia pete, ngoja nielekeze. Ana kiduku kiduku hivi.
Mm.
Ah, amevaa shati jeusi, lina mistari mistari meupe.
Mm. Mm.
Imechanganyikana na meusi meusi. Ana simu moja smartphone kali kabisa kama unavyoiona. Ikiwezekana hata muibe mkauza hata lamba lamba. Tunasema ni wazee wa lamba lamba.
Ndio.
Amevaa suruali nyeusi, yani ndaza, yani yeye ni mweusi mweusi tu, hata nywele zake nyeusi nyeusi tu. Mkimuona mkabla kisha mnachukua mnamkata hata sikini, ikiwezekana hata unakumpididi mpididi. Maana yule ni kama vile zombie.
Mm.
Mtu gani ambaye anaweza kumsaliti mwenzake? Binadamu mwenzako unamsaliti kweli? Inawezekana blaza?
Hamna kabisa, hamna.
Sasa ikiwezekana mwambie sasa na ule ndugu yako, mkimuona popote nyewe wenyewe mtavyoamua, mumchinje, mwache hivyo hivyo, mumpididi, mumfae kitu chochote. Umesikia? Mimi naitwa mzee wa mirungi, mishisha, mibangi, sio Selemani, ni mimi Mkuku, umesikia?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ikiwezekana mfanye hivyo. Sasa nenda salaka hapa. Mtanikuta hapa hapa mkifanikisha mission yenu.
Ah.
Kuna hela, kuna hela, msiogope.
Fresh man.
Na kweli?
Fresh. Unajua nimekutana na jamaa fulani aliyekuwa amekaa hapa hivi. Huyo jamaa ameniambia kuna mchongo wa kutafuta pete.
Eh.
Pete, yani kuna jamaa fulani hivi amenielekeza, yani mimi namjua. Sasa amesema yani tuitafute pete.
Ana shilingi ngapi?
Yaani kama milioni 30.
Anaitwa nani?
Yaani anaitwa Makanza, yani amenielekeza kama Makanza. Mm.
Ah, yule chizi.
Mm.
Ah, shamjua.
Mm.
Ana shilingi ngapi?
Milioni 30. Amenielekeza kama magumu magumu ya kuokoteza okoteza.
Na mimi nina dolo mwanangu, wewe acha tu.
Yaani
Hem, twende twende.
twende hata sasa hivi.
Yaani pete toka nipate sipati amani, nimeshakuwa maporini. Sasa Mungu, yani hata sielewi. Yaani mateso tu ni pete lenyewe ili hata sielewi mimi. Yaani nimeshakuwa maporini, moyo unanituma tu nije porini. Sasa mimi nitaishije? Nitakuwa maporini, jana nimelala, juzi na leo tena. Pete hii bora kama ina vitu tu mimi niambie tu kabisa. Mimi nimeishi kulaumu tu nipate hela, makazi magumu nimechoka. Pete wewe uniambie jamani, wewe ni nani?
Ah,
Nyie ni nani?
sisi ni wakulu.
Wakuru wa wapi? Mna shida gani?
Wakulu wa pete. Kijana, hiyo pete ilikuwa ya Chris, lakini kwa vile umeitaka na kuihangaikia, acha tukupatie, lakini kwa masharti. Hiyo pete sio ya mchezo mchezo, unatakiwa uwe nao kila masaa, na ukifaa kosa lolote la kumpa mtu, maana unapenda mishangazi, itakugeukia na kukuangamiza pale pale.
Samahani mizimu, hapo kwenye mishangazi nihurumieni, napenda mitulinga ya kizee mimi.
Hata sisi tunajua unapenda mitulinga, lakini Haina haja, maana hiyo pete imeletwa kwa bahati. Kwa maana yule kijana umemdhulumu.
Sijamdhulumu, mimi nimeiokota njiani.
Sasa mpatie, ama sharti uishi nao, lakini hiyo pete itakuja kukuangamiza.
Wakuru nimewaelewa. Wakuru nimewaelewa.
Ah, toka hapa haraka.
Namaliza mwaka hivyo, na nauanza mwaka huo. Namaliza mwaka hivyo, na nauanza.
Ah, yule mwenye pete?
Ndio huyo huyo.
Ah. Ile pete nimeipata bana. Jamaa mwenye pete nimeshamuona ni huyu hapa.
Oh, vipi?
Fresh vipi huko
Ndugu zangu, eh? Nilikuwa nimeenda kupumzika porini humu porini na kwa Alexander. Ah, mwanangu si nimeyatimba baba. Nimekutana na mizimu inaongea.
Kuna nini huko kwani?
Mimi hata sifahamu, yani hata sielewi.
Oh.
Si ndo mwenyewe huyu?
Ndo yeye.
Ndio tulikuwa tunamtafuta huyu.
Nimefanyaje? Nimefanyaje blaza?
Temesha pete basi.
Tulia.
Temesha pete basi.
Tulia. Oh, pete yenu hii.
Oh,
Hii pete yako.
Pete yangu hii, pete yangu.
temesha pete basi.
Pete yangu, pete yangu.
Hebu kaa chini, kaa chini.
Huyu jamaa ndo hii pete ndogo tunaomba tulikuwa tunatafuta. Hii wewe nini hicho?
Pete.
Huyu jamaa unamuelewa huyu?
Asante. Kumbe tena. Onyesha kule. Hii pete nzuri.
Ana matatizo gani?
Nimekuwa wina hapa mjini sasa. Ni mwendo wa midabanguro tu. Asante sana pete, nitawanyanyasa. Niwakute. Ah, sasa hivi nimekuwa Mungu wa Israeli. Wewe sema nini? Hapa sasa kapete mwanangu, nitawatesa sana. Hebu nikasukue tena.
Jamani, mwaka huo.
Shida gani? Mbona kama mnanikimbiza kimbiza hivi nye? Tatizo nishawaambia wizi acheni vijana wa ovyo nyinyi. Wizi wizi tu. Shenzi.
Hamna. Ile kazi
Ile kazi uliotupa ile. Naona kama inaelekea kutushinda.
tushinda. So, yaani babu tumekutana na vitu vya majini.
Mara tunapigwa shoti. Maana makombora kombora zile.
Yaani mwanangu, nikwambie, nilipigwa kombora mwanangu, nilidondokea kule mbali, acha kabisa.
Yaani ile pete
Cha. Yaani tatizo lenu nishawaambia nyinyi washangazi bwana. Hivi wewe kweli yule kikaragosi mwenye kitambi mfupi. Yaani anawezaje yule? Ya, yaani tatizo umeharibu. Hivi mimi ningejua mtu kwenye mazoezi yangu kwanza ningemvulia hivi akuta tight kwanza. Nikamwambia nimwekee pigo gani? Bruce Lee, Jackie Chan anakaa. Sammo Hung anakaa. Nikamtuliza kwanza hiyo hapo kick, umeona? Pa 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 pa. Tayari mtu uchali amekufa.
mwanangu wewe unaongea hujajua leo tukuta.
Ya, jamaa wakuta kitu gani bwana nyewe washangazi? Hebu njoo nionyeshe size wanazopasha.
Jamaa na makombola.
Makombola kitu gani? Alikuwa mikwala, mbeba mawe yule ya wana ambaye mjui. Anabeba mawe na watishie hivi na nyewe mnakimbia wana.
Mwangu ana makombola yule mwamba.
Umesikia? Je, kwanza.
Tulipigwa shoti moja, kila mtu alikuwa kule.
Ha, usitaki kuniambia bwana.
Wewe. Halo.
Umesikia? Yaani kwanza umesikia? Sasa mimi naona hiyo kazi kama inataka kuwashinda. Ila nitaongezea hela maana sio mna vijana na maisha magumu au uongo. Wewe si mke wako yuko leba sasa hivi anahangaika kusa eti mke wako nani hivi? Shangazi yako. Wewe na wewe mke ujao hadi leo uko single ukataa una maokoto mshamba wewe. Umesikia?
Mimi naye baba.
Wapi wewe nataka ni kwa ajili. Ah, cheki sasa. Nguo yenyewe ya kuazima wewe unaanza kutulingia. Ah, uko ah, nionyeshe brand kama unatoa mate sasa.
Tusianze kubishania mademu.
Wameyatimba. Sasa naenda kuwa Mungu wa pili. Hii, pete hii inaniletea mambo mazuri. Pete wangu, maisha yangu yamebadilika. Eh? Nitawatesa. Sasa mmeyatimba wazee. Ulimwengu kama vile naenda kuumiliki. Sasa pete, naomba shilingi 10,000 hapa. Eh? Hii ndo pete niliyokuwa naitaka. Na mimi nilikuwa naitaka kimoyomoyo. Kwanza toka hiyo dogo aliponiambia habari za pete pale kwa mganga waliyatimba. Hiyo siri bora wasingenishirikisha. Naona naenda kutawala ulimwengu wote. Niende Kabale kwenye Midabanguro au niende Shiunga kwenye Midabanguro? Niende ba nikalewe niweke heshima kwanza, maana mimi Sijengi kwanza sasa hivi. Angalia pori lote hili, mimi naenda kunywea hela, nitajenga tu, viwanja bado vipo. Kwa hiyo sina shida, wasiwasi haupo. Kuja na huku panunuliwe, sio leo. Nikanywe kwanza, niweke heshima baa. Nimeshakuwa tajiri.
Jamani, mwaka huo. Asante Mungu umenilinda Januari to December, umeniepusha na mengi hata sijafa. Kweli Mungu unanipenda, niliomba kidogo umenipa vikubwa, mina mizigo.